Karibu sana katika channel yako pendwa ya Mikono Salama Online TV. Naitwa Temperature Tatino na leo niko na msemaji mkuu wa timu ya Dar Young African Club ambayo inafanya vizuri sana katika mashindano mbalimbali ikiwemo VPL. Habari yako?
Salama kwema.
Kwema kabisa. Kwanza nimefurahi kukutana nawe kwa siku ya leo.
Nashukuru sana, mimi nimefurahi kuwafahamu.
Ndio. Na sasa tuanzie mapokezi, umepokeaje mwaliko wa leo kama mgeni rasmi wa shughuli ya leo?
Kwanza kama klabu tumepokea kwa furaha kwa sababu tumekuja kuongeza wadau wa klabu ya Yanga, kwa maana kwamba kuwa na tawi ni kuongeza wadau wa karibu, watu ambao wanakuja kuongeza thamani kwenye klabu yetu. Tawi hili kwa mara ya kwanza nilikuja kuwa mgeni rasmi wakati wa uzinduzi kama mwezi mmoja au miwili iliyopita, lakini hatukufanya sherehe, hakukuwa na sherehe kama hivi leo. Kwa leo tena nimealikwa kwa ajili ya kufanya sherehe na ni jambo jema. Na klabu yetu sisi muundo wake inaundwa na wanachama, klabu ya wanachama. Kwa kupata tawi maana yake tunaongeza wigo wa kuwa na wanachama wengi, maana yake tunakuwa na nguvu zaidi. Na tunapofungua matawi mengi zaidi, maana yake tunaongeza nguvu zaidi ya kuifanya klabu yetu iweze kujitegemea kutokana na kuwa na uwanda mpana zaidi wa kuwa na wanachama. Kwa hiyo sisi kwetu tumelipokea kwa furaha sana, na ndio maana unaona tumekuja.
Na tukirudi katika VPL, msimu huu hamkufanya vizuri sana kama timu. Nini matarajio yenu sasa?
Sijui kama niko sahihi kwamba hatukufanya vizuri sana au aliyefanya vizuri sana alitakiwa aweje. Lakini sisi tumefanya vizuri na tunaendelea kufanya vizuri. Kwa
Ukiangalia wenzenu wako pointi 67, nyinyi mna 61.
usiangalie wenzetu wana pointi 60 na ngapi, angalia sisi malengo yetu ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kutoa ubingwa. Bado tuna nafasi, sisi tuna nafasi. Kwa hiyo huwezi kutuambia hamjafanya vizuri au hamjafanya vizuri sana kwa kulinganisha labda na mtu mwenye pointi nyingi. Kwa hiyo sisi tunaamini bado tunafanya vizuri na tutaendelea kufanya vizuri. Na kwa namna ambavyo tulivyokuwa kama klabu, hatujaridhika sana na matokeo tuliokuwa nayo, lakini hatujakata tamaa na tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunamaliza ligi kwa nguvu zaidi.
Na Yanga ni timu kubwa sana kwa Tanzania na ukiwa kama msemaji wao, sasa una nini cha kuambia system nzima ya mpira kwa taifa letu? Maana tunaona wanageresha geshi na vitu kama hivyo.
Yanga ni timu kubwa na timu ya kihistoria kwa Afrika nzima, ndio maana inaitwa Young Africans Sports Club.
Ndio.
Mpira unatakiwa kukua na unatakiwa kwenda mbele, na kama nchi ambayo inaendelea lazima tuendelee kuiga kwa wadau waliotangulia. Kwa miaka mingi sana tunasema tunaiga, tunajifunza, lakini naona kama hatujifunzi kutokana na ratiba kwenda kuambiwa inakwenda inarudi. Kwa hiyo naamini wenye mamlaka wanaona kwamba kinachofanyika hakileti tija kwenye mpira wetu. Kwa hiyo naamini kuanzia ligi inayokuja watakuwa wamejirekebisha, wamepanga ratiba ambayo itakuwa ina uhalisia, itakuwa ina ushindani na ubora zaidi kwenye ligi yetu, na ratiba ambayo itakuwa rafiki pia kwa timu ili kuepusha haya manunguniko ambayo yamekuwepo ya leo ligi mnaambiwa ije, kesho mnaambiwa mechi ipo, kesho kutwa mnaambiwa mechi imeahirishwa.
Kesho mnaambiwa hivi.
Kwa hiyo naamini kutokana na kujifunza, lakini ndio tunaendelea kukua na kukua kwetu basi.
Asante sana kwa time yako. Naitwa Temperature Tantino, tumezungumza naye mengi sana na tunatamani kuzungumza naye mengi, lakini kutokana na muda si rafiki, tumruhusu aendelee kufanya majukumu.